Kama kuna bwana mmoja tunaishi naye anasema, bwana mimi namshukuru Mungu nimewahi kutekeleza ibada ya hija mara 19 tu. Tu maana yake bado ni ndogo, anataka kuongeza nyingine. Wala haula wala quwwata illa billah. Mara 19 tu. Angalia hali ya umma jamani. Umma inataka kuangaliwa. Wajane wangapi ambao wanakufia ndani ya manyumba hawana matibabu? Watoto wangapi ambao hawana karo ya shule? Wangapi ambao hawana kazi, hawana biashara, hawana miradi yoyote? Hizi pesa angalau tuinue maisha ya watu. Wallahi kuna miji leo, kuna baadhi ya mitaa katika mji wa Nairobi, kuna mitaa mingi ambayo wanaishi watu walala hoi, mitaa ya mabanda. Mara nyingi tunapita pita kule katika safari zetu za dawa. Wallahi nawaambieni Waislamu, anakoishi mbuzi ni bora kuliko sehemu ambaye baadhi ya Waislamu wanaishi. Mbuzi anaishi sehemu nzuri, nawaambieni Waislamu. Na baadhi ya watu hapa wanakwenda hija kila mwaka kila mwaka. Maana yake unaambiwa ile mwanya iliyoko baina ya matajiri na maskini imezidi kuwa kubwa. Maana yake matajiri wako mbali kabisa na masakini. Watu hawaingii huko ndani ndani wakaenda kuona hali za watu huko. Mtu anaishi kwenye room moja, utafikiri ni bafu ya kuogea. Ana watoto watano, kitanda moja iko pale na ana dada yake pia anaishi naye. Huyu bwana inabidi afanye kazi ya uaskari usiku ili watoto wake waweze kulala. La sivyo apalaliki. Kuoga wangoja saa 6 za usiku. Hakuna bafu. Waende nje kwenye giza ndo mtu ajimwagie maji. Tarehe inaonesha zaka imewahi kuondoa maskini katika ardhi. Kama ilivyokuja wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, zaka ilitolewa mpaka ule maskini aliyopewa zaka mwaka jana, mwaka huu yeye naye akawa anamtafuta mtu wa kumpatia zaka asimpate. Hakuna mtu wa kupewa zaka. Watu wote hali yao imeshaboreka. Ndo khalifa akachukua hizi mali ikatiwa katika Baitul Mal. Wale vijana hawajaoa wakaozwa kwa pamoja. Mtu ambaye ana biashara yake akajaziwa mali kwenye biashara yake. Lakini angalia leo hizi ushuru duniani. Kila wanapowachaji watu ushuru duniani hali inazidi kuwa ngumu. Inaonekana kana kwamba hizi nchi zimeshindwa. Lakini kwa nini leo ndugu zangu zaka inatolewa na Waislamu bado wanapata tabu? Ni kwa sababu zaka haijatolewa namna Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyopanga. Angalia masala ya zaka. Zaka ni wale wenye uwezo wa mali ndio wanawajibika kutoa zaka. Wewe huna uwezo wa mali, hautoi zaka. Wewe ndio unafaa kupewa. Na wale ambao wana uwezo wa mali yenyewe lazima mali yao ifike kiwango ambaye sheria imeweka, ambayo inaitwa nisab. Kama haijafika kiwango hicho, wewe huwajibiki kutoa zaka. Na kiwango ziko aina mbili. Kuna kiwango kwa mikdari ya kutumia kipimo cha dhahabu, na kuna kiwango cha kutumia kipimo cha fedha. Fedha ni kwa watu wa chini, wamesema wanazuoni. Kutumia fedha ni kwa watu wa chini ambaye mali yao ni ya chini, zaka yao pia inakuwa ni ya chini. Lakini zaka kwa dhahabu ni gramu 85 ya dhahabu kwenda juu. Maana yake gramu 85 ya dhahabu, gramu moja ya dhahabu sasa hivi ni zaidi ya shilingi 10,000 za Kenya. Ina maana gramu 85 ni takriban 850,000 ya Kenya. 850,000 ya Kenya kwenda juu ndio wewe unawajibika kutoa zaka. Ukiwa na 840,000 wewe hutoi zaka, wewe unafaa kupewa mpaka ifike ile kiwango ambayo sheria imeweka. Mfano wewe una duka lako, duka umefanya mahesabu, ukapiga stock taking, ikapatikana mali yote ulionayo katika duka imepita ile kiwango ambayo sheria inataka, basi utatoa asilimia 2.5 kwa mwaka. Kwa mwaka asilimia 2.5, 2.5% kwa mwaka. Mfano ukiwa wewe una milioni 1 ya Kenya, milioni 1 ya Kenya ni sawasawa na milioni 22 ya Tanzania. Milioni 1 ya Kenya zaka yake ni shilingi 25,000 ya Kenya. Bas, katika milioni 900,975 ni yako wewe, itumie unavyotaka wewe. 25,000 peke yake ndio ambayo utakaitoa wewe. Mungu ametufanyia sahali kwa kweli ndugu zangu. Yaani unatoa kwa mwaka. Ukija mfano kwenye zaka ya wanyama, mpaka ufikishe ngamia watano ndio utatoa ngamia mmoja. Utatoa mbuzi mmoja. Ngamia watano, ukiwa na ngamia wanne hutoi zaka, wewe ndio unafaa kupewa zaka. Ngamia watano kwenda juu, ukiwa na ngamia watano mbuzi mmoja. Ukiwa na ngamia 10 mbuzi wawili. Ukiwa na wamezungukwa na mwaka.
Ngamia 15 mbuzi watatu, ngamia 20 mbuzi wanne. Ngamia 25 utatoa ngamia mmoja alofikisha umri wa mwaka ambaye ni mja mzito. Namna Mungu alivyotufanyia sahali. Ukiwa na ng'ombe mpaka uwe na ng'ombe 30 kwenda juu. Ng'ombe 30 utatoa ng'ombe mmoja. Mbuzi 40 utatoa mbuzi mmoja. Wakifika mbuzi 120 kwenda juu utatoa mbuzi wawili au kondoo wawili. Mungu ametufanyia sahali. Angalia hawa ndugu zetu ambao tunaishi nao hapa duniani. Waingereza wanawaita Uncle Sam, Uncle George. Unawajua Uncle George? Ni hizi serikali za dunia hizi. Serikali zote duniani leo zinawachaji watu ushuru. Na kila nchi imetofautiana. Kuna nchi ambayo wanawachaji raia wao kwa mwezi 20% ya biashara aliyofanya. Kuna nchi zingine 25%, kuna nchi nyingine 18%. Katika nchi yetu ya Kenya 16% kwa mwezi. Na bado ukiongeza vitu vingine ndani yake, kuna malipo ya uzeeni, sijui kuna malipo ya matibabu. Ukija kuangalia wewe labda kwa mwezi unachajiwa ushuru 25% kwa mwezi, sio kwa mwaka, kwa mwezi. Ikiwa ni 20% kwa mwezi, na maana kwa mwaka unawajibika kutoa 240%. 240%. Subhanallah. Lakini angalia yetu ni 2.5% tu basi, tena kwa mwaka. Na hii 2.5% ya zaka hii, tarehe inaonesha zaka imewahi kuondoa maskini katika ardhi. Kama ilivyokuja wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, zaka ilitolewa mpaka ule maskini aliyopewa zaka mwaka jana, mwaka huu yeye naye akawa anamtafuta mtu wa kumpatia zaka asimpate. Hakuna mtu wa kupewa zaka. Watu wote hali yao imeshaboreka. Ndo khalifa akachukua hizi mali ikatiwa katika Baitul Mal. Wale vijana hawajaoa wakaozwa kwa pamoja. Mtu ambaye ana biashara yake akajaziwa mali kwenye biashara yake. Lakini angalia leo hizi ushuru duniani, Kila wanapowachaji watu ushuru duniani hali inazidi kuwa ngumu tu. Inaonekana kana kwamba hizi nchi zimeshindwa. Lakini kwa nini leo ndugu zangu zaka inatolewa na Waislamu bado wanapata tabu? Ni kwa sababu zaka haijatolewa namna Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyopanga. Hii zaka unampa mtu shilingi 2000, 3000, hii si zaka hii. Hii ni chakula ya siku. Zaka maana yake umpatie mtu kitu cha maana, umuinue katika maisha yake, mfungulie biashara, mjazie mali kwenye duka lake, mpe kitita cha pesa, mnulie gari ambaye ataanzisha labda Uber ama taxi, au mnulie tuktuk, au mfungulie biashara aina yote ile, ili mwaka ujao yeye vile vile aweze kutoa zaka. Hata kama mwaka ujao hatotoa zaka, lakini itakuwa tumeshamuinua mtu mmoja katika maisha, tushaondoa maskini katika ardhi. Ndio unaona katika mji wetu wa Mombasa, baadhi ya wadadisi katika mashekhe wanasema zaka ambayo inaitolewa ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake katika mji wa Mombasa sio chini ya bilioni 20 ya Kenya. Lakini nenda kawaangalia wakaaji wa Mombasa jamani, hali yao inaonekana walalahoi wako wengi zaidi, hali inazidi kuwa ngumu, inaonekana watu wengi hali yao imezidi kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu zaka haijatolewa inavyotakana kutolewa, na wengi wa watu vile vile hawatoi zaka inavyotakana, na wengine hawatoi zaka kabisa. Angalia ndugu zangu, ibada ya Hajj. Mwenyezi Mungu ametufaradhishia ibada ya hija kwa wale wenye uwezo wa mali. Una uwezo wa mali na afya, basi nitakana ufunge safari ukafanya ibada ya haji kwa umri mara moja. Kwa umri mara moja. Liman istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye uwezo afunge safari aende akafanya ibada hii. Ndio Mtume sallam alipowafaradhishia maswahaba ibada ya haji aliwaambia, inna Allaha qad faradha alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhishieni ibada ya hiji, ibada ya haji, nendeni mkahiji.
Sahaba mmoja akamuuliza Mtume mara tatu, akullu amin ya Rasulullah, kila mwaka twende hija? Mara ya kwanza Mtume akanyamaza, akauliza mara ya pili Mtume akanyamaza, mara ya tatu Mtume akamwambia lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, lau ningelisema ndio ingewajibika nyinyi kwenda hija kila mwaka wala msingeweza. Hali hii ni mara moja kwa umri ndugu zangu, na Waislamu wengi wanashindwa kwenda pamoja na kwamba wana uwezo wa mali na afya ya mwili. Hali ingelikuwaje leo ingelikuwa ni kila mwaka lazima mwende haji? Nani ambaye angeweza miongoni mwetu? Katika ibada, miongoni mwa ibada ndani ya nguzo za Uislamu iliyokuwa nzito na yataka subra mtu kuitekeleza ni ibada ya haji. Hii ni ibada ngumu, inatakana mtu aende wakati bado ana nguvu zake. Wengi wa watu wanapata uwezo labda uzeeni, anapata uwezo ashakuwa mgonjwa na ndio uwezo, inabidi aende apelekwe na wheelchair tu. Lakini vitu vingi hatofanywa inavyotakana kufanywa. Sio kama yule ambaye amekwenda na nguvu zake. Kama mwaka huu tunaambiwa kwamba waliohudhuria katika ibada ya haji ni milioni 5.5. Sehemu moja watu wote hawa. Watu milioni 5 katika uwanja wa Arafa wamekusanyika wote pale. Si mchezo ndugu zangu. Sasa hali ingelikuwaje leo ingelikuwa ni kila mwaka, nani ambaye angeweza? Ndio Mtume wa sallam akasema unaweza ukaongeza mara ya pili tatawuan, maana yake itakuwa ni ibada yako ya kujikaribisha kwa Mola wako. Mara ya pili, mara ya tatu, lakini tusiende tena zaidi kuliko hapo. Kuna baadhi ya watu wanaenda hija mara nyingi sana kupita kiasi, na kuna majukumu mengine huku nyuma ya kufanywa. Kama kuna bwana mmoja tunaishi naye anasema, bwana mimi namshukuru Mungu nimewahi kutekeleza ibada ya hija mara 19 tu. Tu maana yake bado ni ndogo, anataka kuongeza nyingine. Wala haula wala quwwata illa billah. Mara 19 tu. Angalia hali ya umma jamani, umma inataka kuangaliwa. Wajane wangapi ambao wanakufia ndani ya manyumba hawana matibabu? Watoto wangapi ambao hawana karo ya shule? Wangapi ambao hawana kazi, hawana biashara, hawana miradi yoyote? Hizi pesa angalau tuinue maisha ya watu. Wallahi kuna miji leo, kuna baadhi ya mitaa katika mji wa Nairobi, kuna mitaa mingi ambayo wanaishi watu walala hoi, mitaa ya mabanda. Mara nyingi tunapita pita kule katika safari zetu za dawa. Wallahi nawaambieni Waislamu, anakoishi mbuzi ni bora kuliko sehemu ambaye baadhi ya Waislamu wanaishi. Mbuzi anaishi sehemu nzuri, nawaambieni Waislamu. Na baadhi ya watu hapa wanakwenda hija kila mwaka kila mwaka. Maana yake unaambiwa ile mwanya iliyoko baina ya matajiri na maskini imezidi kuwa kubwa. Maana yake matajiri wako mbali kabisa na masakini. Watu hawaingii huko ndani ndani wakaenda kuona hali za watu huko. Mtu anaishi kwenye room moja, utafikiri ni bafu ya kuogea. Ana watoto watano, kitanda moja iko pale na ana dada yake pia anaishi naye. Huyu bwana inabidi afanye kazi ya uaskari usiku ili watoto wake waweze kulala. La sivyo hapalaliki. Kuoga wangoja saa 6 za usiku. Hakuna bafu. Waende nje kwenye giza ndo mtu ajimwagie maji. Sasa angalau ndugu zangu Waislamu, tuangalieni watu wa chini. Si wewe unafikiria tu kila mara unakwenda unakwenda, na huku nyuma kuna watu wanataabika kwa kweli, na sisi tuko mbali na watu kama hawa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama ja'ala alaykum fid dini min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia katika hii dini kuwa ni uzito kwenu nyinyi. Amewafanyieni wepesi kwa kweli, amewafanyieni wepesi. Na ndio unaona kuna wakati mmoja maswahaba watatu ridwanullah alaihim walikuja kwa nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hayupo. Wakawakuta wake zake Mtume, wakaanza kuwauliza wake zake Mtume kuhusiana na ibada ya Mtume. Mtume anafanya vipi ibada? Basi wakamueleza vile Mtume anavyofanya ibada, wakawaeleza namna Mtume anavyoamka usiku, Mtume anavyofunga saumu za sunna, Mtume anavyofanya amri kadha na kadha. Basi wale watatu, mmoja akasema, mimi kuanzia leo nitakuwa nikiamka tahajjud kila usiku, sitolala. Na mwingine akasema, mimi inshallah nitafunga kila siku, siwezi kula kuanzia leo. Na mwingine akasema, mimi siwezi tena kuoa wanawake, nikioa wanawake hawa watanipotezea wakati wangu mwingi katika ibada zangu.
Basi walipoenda zao, Mtume alipokuja wake zake wakamueleza Mtume, wamekuja watu watatu hapa wamesema amri kadha na kadha na kadha. Baadaye Mtume sallam akaja akakutana na wale masahaba, akawauliza, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio ambaye mlisema amri kadha na kadha na kadha? Wakasema naam. Basi Mtume akawaambia, fawalladhi nafsi biyadihi inni la akhshakum lillah wa atqakum lah, na hapa na Mola ambaye maisha yangu imo mikononi mwake, mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo ambaye ninayemuogopa Mungu kuliko nyinyi. Hakuna ambaye anamuogopa Mungu zaidi yangu mimi, na mnyenyekevu mbele ya Mungu zaidi yangu mimi. Lakini mimi asumu wa aftir, mimi nafunga na kuna siku mimi nakula, wa usalli wa arqud, na mimi naswali usiku na nalala vile vile, wa atazawwaju nisa, na mimi vile vile naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote ambaye atakayekwenda kinyume na sunna zangu huyu si miongoni mwangu. Mtume anawafundisha namna gani mambo ilivyokuwa nyepesi, msiyafanye mambo kuwa mazito kwenu nyinyi. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Kuna baadhi ya watu wenyewe wanajitwika uzito wenyewe, alafu baadaye inakuja kuwashinda, inakuja kuwashinda katika masala haya. Ndio unaona ndugu zangu, ukiwaangalia hawa madada zetu wanawake katika Uislamu, namna Mungu alivyowafanyia sahali. Mungu amewasahilishia wanawake wa Kiislamu, akawaruzuku neema nyingi na akawasahilishia katika mambo mengi. Kuna kipindi hawaruhusiwi kuswali wao, kuna kipindi hawaruhusiwi kufunga, kuna kipindi si wajibu juu yao wao kuswalisha, si kazi yao hiyo. Mungu amewafanyia sahali. Hawaruhusiwi kuwa kiongozi, hawawezi kuja kuadhini hapo wala kukimu, si kazi yao. Majukumu ya kuvunja nyumba haikuwekwa katika mikono ya mwanamke. Majukumu haya imetwikwa juu ya mabega ya mwanamume, yeye ndo atakayevunja nyumba. Maana yake talaka hawezi kutoa mwanamke. Na Mungu amemsahilishia mwanamke katika mambo mengi kwa kweli. Wewe leo ukiangalia mfano mwanamke namna Mungu alivyomsitiri na hijab, kwa kweli ni neema kubwa sana. Hawa wanawake wasiokuwa Waislamu hawa, ukiona wanawake wa kikafiri, maisha yao imejengeka juu ya gharama kubwa, na mpaka mwisho wengi wao wanashindwa. Kila siku ni lazima ajipodoe. Wanawake wa kikafiri hawa maisha yao ni ghali. Kila siku lazima ajipodoe vitu ghali ghali, apake mafuta ya nywele, gharama ni ghali, achome nywele, abadilishe fashion ya nguo, ikiingia mpya hii nyingine aliyokuwa anavaa haimfai tena. Kila wiki lazima aende kutengeza makucha yake, kwa Kiingereza inaitwa manicure na pedicure. Gharama kubwa. Fashion kila siku, hawezi kutoka hivi hivi. Inaweza ikapita mwezi mwanamke ambaye si Muislamu hajaoga bado, kwa sababu amepaka vitu ghali kwenye mwili wake, mafuta ghali ya nywele, vipodozi naye ni ghali, makucha yake hataki iharibike. Lakini muangalie mwanamke wa Kiislamu, atajipamba, atajipodoa kwa ajili ya mume wake wakati kuna haja ya kufanya hivyo, si kila siku. Atajifukiza ndani ya nyumba ya mume wake, atajipodoa mle ndani, atajipamba, atajitengeza wakati inapohitajika, si kila siku. Na wenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au wanawake amewajalia hali zao tofauti. Kuna wale ambao wana uwezo, wengine hawana uwezo, lakini huwezi kujua baina yao. Hijabu imewasitiri hawa wanawake. Unaweza kumkuta mwanamke wa Kiislamu anamiliki nguo mbili tu na buibui lake ni ya tatu. Moja anafua, moja anavaa. Akifua hii anavaa hii, na akivaa hii anafua hii. Na juu yake anaweka jilbab, anaweka niqab. Anakwenda katika vikao kama hivi, anakwenda kwenye harusi, kwenye karamu. Hakuna anayejua hali yake. Wala huwezi kutofautisha baina ya yule ambaye ni tajiri na huyu ambaye sio tajiri. Mungu amewafanyia sahali hawa wanawake. Sasa kwa nini wanawake wengi leo, illa man rahim Allah, wanaifanya hii dini kuwa ngumu kwao? Mungu amewafanyia sahali, alafu wanakwenda wanafanya mambo kuwa mazito. Atanyoa hii nyusi, atatoa kope ya Mungu hii, atatia kope bandia, atabadilisha rangi ya ngozi.
Atachoma nywele, atachonga meno, atavaa hijabu ambayo imembana mwili. Sasa anaathirika duniani mwanamke huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuwanusuru wanawake na akawahifadhi wanawake na akaweza kuwasitiri ndani ya hijabu yao. Kwa nini wanawake wengi wanaidhalilisha dini ya Uislamu? Kwa kuwaona wenzao wanafanya nini, wao pia wanataka kufanya kama wao. Mungu amewafanyia sahali na wao ndio ambao wanafanya mambo kuwa mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasahilishia kwa kweli. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala yusha, anasema kwamba inna ad-din yusr walan yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu. Hakika dini ni nyepesi na hatoifanya mtu dini kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Hatoifanya mtu dini kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Kwa maelezo yafuatayo kama Mtume alivyoeleza. Mtume akaelezea akasema fasaddidu waqaribu wa abshiru. Hapa Mtume anatoa muongozo namna gani dini ilivyokuwa nyepesi na wewe Muislamu unafaa kuitekeleza hii dini namna gani. Jambo la kwanza, fasaddidu. Fasaddidu maana yake lenga, ndipo unapofanya ibada aina yoyote ile, fanya inavyotakana kufanywa. Si ionekane kwamba fulani anaswali mashallah, lakini jamani unaswali ndivyo Mtume alivyofundisha. Leo wengi wetu sisi hapa salatul jamaa imetustiri ndugu zangu. Wewe ukitaka kuwajua Waislamu wengi wameshaitupa swala, muangalie Muislamu anaposwali peke yake, ndio utajua sisi Waislamu wengi tuko mbali na swala. Mtu anadona dona tu kama njiwa, dakika mbili swala imekwisha huyo. Swala ya jamaa imetustiri ndugu zangu. Wewe unaswali kweli, fulani anaswali mashallah, swala tano, khamsa salawat alfajiri, lakini unaswali ndivyo? Wewe unafunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, mashallah, watu wanakusifu mtaani, jamaa yule bwana ayyamul bidha haimpiti bwana, Jumatatu na Alhamis zakosi saumu, lakini unafunga ndivyo? Unavaa hijab wewe mwanamke, je, hijabu yenyewe ni ya ndio sheria ilivyosema au unavaa tu basi ionekane tu? Wanawake wengi wanavaa hijabu sivyo. Sasa fasaddidu, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapofanya ibada aina yote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Si wewe leo unatoa zaka basi ionekane fulani anatoa zaka. Wewe leo umekwenda haji isemekane fulani ni alhaj, lakini yuko mbali, hatekelezi inavyotakana kutekelezwa. Unafanya biashara ndugu zangu, hii biashara ndivyo inakwenda sambamba na sheria au kuna vitu vya haramu viko ndani yake? Ndio Mtume akasema fasaddidu, lengeni ndipo ndugu zangu, fanyeni ibada inavyotakana kufanywa. Unajua ibada za sunna utayafanya namna unavyoweza. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza, ni katika ibada za sunna. Ibada za faradhi ni lazima ibaki vile ilivyo. Swala tano ni lazima uswali swala tano, hakuna mambo kwamba namna unavyoweza, hapana. Swala tano ni lazima itabakia swala tano. Ramadhani imefika, lazima ufunge mwezi mzima, hakuna kwamba ninavyoweza. Una uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji, ni lazima uende. Una uwezo wa kutoa zaka, lazima utoe. Lakini ibada za sunna hapa sasa utafanya namna unavyoweza. Lakini namna unavyoweza yenyewe ndio Mtume akaelekeza akasema waqaribu, jikaribishe kila mara, kuwa karibu, usiwe mbali. Leo unaswali swala ya faradhi mashallah, swala tano haikupiti Basi anza kujikaribisha kwa swala za sunna, tia kidogo kidogo ndani yake, haujalazimishwa, lakini anza kujikaribisha, usiwe mbali. Anza kuswali sunna ya kablia, sunna ya baadia, hata kama ni kidogo kidogo. Salati dhuha ingiza hata kama ni rakaa mbili. Ingiza swala ya tahajjud usiku wa manane hata kama ni rakaa mbili, na witr rakaa moja. Anza pole pole, kama Mtume alivyosema katika hadithi ambayo imo ndani ya Sahih Bukhari, Alqasd, alqasd tablughu, pole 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 utafika. Usitake kufanya mambo kwa haraka haraka, kwa wingi, kwa fujo, alafu baadaye unakuja kuchoka unawacha. Fanya kitu kidogo na udumu ndani yake. Hii ndio ambayo inampendeza Mungu. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ahabbul a'malu ila Allahi adwamuha wa in qalla, matendo ambayo yanapendeza mbele ya Mungu ni yale yenye kudumu hata kama ni chache. Fanya kitu kidogo. Unafunga siku mbili kwa wiki, Jumatatu na Alhamis, lakini mwaka mzima uko hapo. Usitake kufanya kama walivyofanya wale maswahaba, unataka kufunga saumu Daud mwaka nzima, siku moja unakula, siku moja unafunga, siku moja mwisho unakuja unachoka unawacha. Hapana, fanya kitu kidogo, udumu ndani yake. Amka tahajjud kwa wiki mara moja, hata kama utaswali rakaa mbili na witri rakaa moja, lakini mwaka mzima uko hapo. Ndio Mtume anasema, anamwambia yule sahaba, la takun mithla fulan kana yaqumu bil-layl fataraka qiyamul layl, usiwe kama fulani alikuwa akiamka usiku alafu akawacha kuamka usiku. Maana yake impendezi Mungu hiyo. Yale ambayo inampendeza Mungu ni yale yenye kudumu hata kama ni chache. Hata kama ni chache. Usifanye mambo mengi kwa lazima, unataka kulazimisha. Kuwa karibu na uwe karibu na waja wema vile vile, usiwe mbali jamani. Watu wanachukua nafasi zao za juu, wewe usikosekane. Manake jitahidi kadri ya uwezo kujikaribisha, kuja katika safu ya mbele. Lazimisha safu ya mbele msikitini, lazimisha Qur'ani hata kama ni juzu moja kwa siku. Umefahamu? Lazimisha saumu za sunna, lazimisha tahajjud, lazimisha sadaqa, lazimisha kuwatendea wema wazazi wawili, hata kama ni kumpigia simu kumjulia hali tu mama yako, baba yako. Lazimisha haya katika maisha yako, pole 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 mpaka mwili wako itazoea, alafu utakuwa kama watu wengine. Lakini usibaki baki nyuma, ukiulizwa unasema dini nyepesi bwana, dini nyepesi kwa kweli. Na Mungu ametufanyia wepesi, lakini jikaribishe katika toa. Hizi ibada za sunna ndo ambazo zinaokoa zile ibada za faradhi. Kuna kasoro nyingi tunayafanya sisi katika swala zetu za faradhi, saumu zetu za faradhi, zaka, katika hija. Ibada za sunna inakuja kuziba mwanya na kuondoa zile kasoro. Kwa hivyo usiwe mbali kila wakati, wewe kuwa karibu na ujifananishe na watu wema na kuwa mfano wao na uige mfano wao. Kuwa karibu ndugu zangu, usiwe mbali. Ndio kuna wakati mmoja, kuna jamaa yetu mmoja alikuja pale Nairobi, nimekwenda kumpokea mimi kama miaka miwili mitatu iliyopita. Nimekwenda kumpokea katika mtaa mmoja unaitwa Eastleigh, saa 10 ya usiku. Basi tukipita barabara ya 8 ikawa inaadhiniwa adhana ya kwanza, salati al-fajr. Nikamwambia ule mgeni wangu, sasa hivi tukienda nyumbani unaweza ukapitiwa na usingizi na saa nyingine alfajiri usiipate. Kwa hivyo unaonaje tuingie msikitini kabisa, alafu baada ya alfajiri inshallah utakwenda kupumzika. Basi tukaingia msikitini. Tukiingia msikitini ndugu zangu, inaadhiniwa adhana ya kwanza salati alfajr saa 10 ya usiku, na ilikuwa si mwezi wa Ramadhani, ni mwezi mwingine kama hivi tu. Hauwezi kuamini, nusu ya msikiti ilikuwa imejaa watu. Nusu ya msikiti. Mimi nakumbuka mimi na mgeni wangu tulikuwa katika safu ya 6 ama safu ya 7. Wenye kusoma Qur'ani, wenye kuswali, wenye kuleta adhkar, wenye kuomba dua. Wengine wamekaa tu, mtu anafikiria tu maisha yake ilivyo na uhusiano wake na Mungu wake. Ilipoadhiniwa adhana ya pili saa 11:15 alfajiri, ndani ya msikiti yote hii ilikuwa imeshajaa. Msikiti mkubwa kama hii ilikuwa imeshajaa, hakuna nafasi. Wewe ukija baada hapo itabidi uko swali kwenye ua huko nje. Sasa nawaambieni Waislamu, watu wanachukua nafasi za juu peponi. Mimi na wewe tuko wapi na watu kama hawa? Aina nahnu min haula? Tuko wapi na mfano ya watu kama hawa? Watu wanachukua nafasi za juu, ngazi za juu katika pepo ya Mungu. Mpaka lini sisi tutaendelea kubaki nyuma nyuma tu? Ndio Mtume anasema tujikaribishe na watu kama hawa. Mpaka lini wewe malaika anapiga doria usiku wa manane, anaangalia zile nyumba ambazo zimewashwa taa usiku wa manane, wanaswali tahajjud. Wewe nyumba yako itaendelea kuzimwa taa mpaka lini? Hata angalau mara moja kwa wiki basi ujikaribishi. Wewe ni yule yule tu, ibada zako za tabu tabu ni hizo hizo, Mdomo wako mchafu ni ile ile, tabia zako mbovu ni zile zile, uraibu ambao unayatumia ni yale yale. Kuanzia sasa nitakana ujikaribishe, jikaribishe pole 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 mpaka mwili wako utazoea, na ukiyakosa ndio utaona dhiki. Ndio sahaba mmoja anamwambia Mtume, naweza nikamaliza Qur'ani kwa muda gani? Mtume akamwambia angalau kwa mwezi mara moja. Huyu sahaba akamwambia Mtume, mimi naweza zaidi ya mwezi. Akamwambia basi kila baada ya wiki 3 maliza mara moja. Akamwambia mimi na bado naweza, mimi nina nguvu, naweza nikamaliza. Wiki 3 ni nyingi sana kwangu, manake naweza nikamaliza hata katika muda mdogo usiokuwa huo. Mtume akamwambia wiki 2, akasema bado naweza. Akamwambia siku 10, akamwambia bado naweza. Siku 10 pia kwangu ni nyingi, naweza nikamaliza Qur'ani chini ya siku 10. Ndio Mtume akamwambia basi usimalize ila baada ya siku 3. Ndio utakuwa umeisoma katika njia nzuri, kwa utaratibu, bila kujitia dhiki. Kila siku 3 nitakana umalize Qur'ani mara moja. Maana yake tujikaribishe, dini ni nyepesi kwa kweli, tusiyafanye mambo kuwa mazito. Waqaribu wa abshiru, wa abshiru maana yake ni mbili walivyotafsiri wanazuoni. Tafsiri ya kwanza ni kwamba kuweni na furaha ndugu zangu, anayelipa matendo yenu nyinyi ni Mwenyezi Mungu ambaye ni Ad-Dayyan. Ad-Dayyan maana yake katika majina ya Mungu anaitwa Ad-Dayyan. Mwenyezi Mungu ni mlipaji wa amal, yale matendo yote ambayo tunayafanya sisi, Mungu ndo ambaye atakayetulipa. Ikishakuwa Mwenyezi Mungu ndo ambaye ametuumba sisi, ametupa zote sasa hivi vitu vyote vizuri ambavyo tuko navyo, yeye ndo ambaye ametumilikisha. Amekupa macho mawili, akakupatia akili ya kibinadamu, nguvu za mwili, miguu ya kwenda na kurudi, afya njema, akakupa hewa ya oxygen, upepo. Ikiwa ametupa vitu vizuri vyote hivi na hatujafanya chochote, je, malipo ya matendo yetu itakuwaje? Malipo yake itakuwa ni malipo mazito kwa kweli. Kwa hivyo kuweni na furaha, msiingiwe na huzuni, kwani malipo yenu iko katika mikono yake Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba nyinyi. Wa abshiru, wafanyieni watu mambo kuwa mepesi, wala msiwafanyie uzito. Bashiru wala tunafiru, wayassiru wala tuasiru, wafanyieni watu mambo kuwa mepesi, wala msiwafanyie watu mazito. Wayassiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru, bashiru wala tunafiru, wapeni watu matumaini wala msiwavunje moyo. Wayassiru wala tuasiru, wafanyieni watu mepesi wala msiwafanyie watu mazito. Kila mara tuwape watu matumaini, kila mara tuwape watu moyo kwamba wanaweza, inawezekana, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe, inshallah Mwenyezi Mungu atampatia, Mwenyezi Mungu atamuinua, Mwenyezi Mungu atamuondolea. Tuwape watu matumaini, usiwavunje moyo. Hata wanazuoni wanasema mtu anapoongea juu ya mimbar au katika darsa kama hii kuhusiana na madhara na adhabu ambaye atakayekabiliana nalo mtu asiyeswali, wanasema wanazuoni, mwanzo inatakana aongelee faida ya mtu atakaposwali, aongelee faida ya swala kwanza kabla ya kuongelea adhabu. Ukiswali utapata faida gani? Faida yake ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Mungu atakuwa radhi na wewe, atakuingiza peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali ibada zako zingine zote zitakubaliwa kwa sababu ya swala yako. Alafu ndo uje uelezee ikiwa hautoswali, sasa upate kujua Mwenyezi Mungu naye amemwandalia huyu tariku swala adhabu. Usianze na adhabu moja kwa moja. Wape watu matumaini, si kila mara unawaambia watu tu bwana Mwenyezi Mungu ghadhabu yake ni kali, Mwenyezi Mungu ana hasira za ajabu, moto ya jahannam alivyoiandaa, la haula wala quwwata illa billah. Jamani, tutaungua sisi. Wape watu matumaini bana, kuna pepo. Mwenyezi Mungu naye ni mwingi wa kusamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma. Si wewe kila mara unawakazia watu tu kana kwamba yako imeshakubaliwa, wengine wote hao wamepotea. Wape watu matumaini jamani. Ha? Wa abshiru, maana yake wapeni watu matumaini, bishara njema. Wafanyieni watu mepesi. Hata imamu wa msikiti anatakana wakati mwingine afanye takhfif, kama Mtume sallam aliposema kwamba idha amma ahadukum annas falyukhaffif, hakika mmoja wenu anapokuwa imamu wa msikiti afanye takhfif, asiwafanyie watu mazito. Unasoma sura ndefu ya ajabu ajabu kila wakati, wakati mwingine soma sura ndefu ya alfajiri, wakati mwingine fupisha. Sio lazima kila siku ni zile sura kubwa kubwa tu. Leo kuna baadhi ya maimamu wa msikiti malasafu shadid, Hauwezi kumuona akisoma katika sura Juzuu Amma, Qul ya al-kafirun, qul wallahu inna atainaka. Hizi kwa baadhi ya maimamu wanaona ni aibu hiyo, maana yake hii ni ya watu wa chini chini huko ambao hawajahifadhi. Mtume alikuwa akisoma hizi katika swala za faradhi, tena katika swala za jaharia. Anaona hali za watu, anafupisha swala. Khafifu, maana yake Mtume anasema idha amma ahadukum annas falyukhaffif, atakapokuwa mtu anawaongoza watu msikitini, yeye ndio imam, afanye takhfif. Fa inna fihim ad-da'if was-saghir wal-kabir wal-marid wa dhal haja, kwani katika hawa ambao anawaswalisha kuna watoto wadogo humu ndani, kuna watu ambao ni dhaifu hawawezi, kuna watu wagonjwa, kuna watu ambaye wana haja zao, wengine wanataka kutoka haraka waende zao. Lakini unaposwali peke yako sasa refusha unavyotaka wewe, falyutawil masha, refusha unavyotaka. Tuwafanyie watu takhfif hata madrasa kwa watoto, tuwape bashara njema watoto wadogo wadogo ambao wanaosoma madrasa, tusiwavunje moyo. Kuna baadhi ya madrasa ndugu zangu, tumepita pita humu katika hizi safari zetu za dawa, tumepambana na mambo mengi sana ambayo walimu wa madrasa wanavyowakazia watoto, na wengine wanawapiga vipigo vya mbwa. Sasa mtoto subhanallah, toka asubuhi mpaka alasiri hakuna hata time ya kucheza, manake ameshikishwa masikio hivi anahifadhi tu, yeye amekaa tu hapa anahifadhi tu mpaka asubuhi, mpaka alasiri. Hakuna time ya mtoto kwenda kucheza, hakuna time ya mtoto kupumzika. Mtoto anaona sasa hii imekuwa too much, mimi siwezi tena hapa. Tuwafanyie watu mepesi wapate kuipenda ile madrasa. Kuna wakati wa kucheka na wao, kuna wakati wa kutolewa waende wakapumzike, kuna wakati nitakana tuandae mambo ya michezo katika madrasa, wacheze michezo tofauti. Hao watoto wanasoma kwa kucheza vile vile. Tusiwakazie kamba kupita kiasi namna hii ndugu zangu. Tuwape watu matumaini wala tusiwavunje moyo. Leo kuna baadhi ya watu wamewaajiri watu wafanyikazi, anavomkalia ngumu mfanyikazi wake haisemeki ndugu zangu. Ni aibu hii kwa baadhi ya watu, hasa ukiwa Muislamu wewe. Vipi leo unamfanya mfanyikazi wako anaingia kazini saa 1 asubuhi mpaka jioni saa 12? Kazi zote inamwangalia yeye, hata nafasi ya kupumzika hakuna. Hata kama yeye si Muislamu jamani, ataona vipi uzuri wa Uislamu kama wewe mwenyewe hukumuonesha kwa tabia zako na mwenendo wako na huruma yako na ikramu yako? Angalau mwambie mwana, leo pumzika bwana. Utakaa leo angalau hebu lala kidogo, hata utaendelea na kazi baadaye. Kazi zote anafanya yeye. Tuwape watu matumaini jamani, tusiwavunje moyo, wapate kuiona nuru ya Uislamu. Dini hii ni nyepesi, tusifanye dini kuwa ngumu ndugu zangu. Wa abshiru, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasta'inu bilghudwati warauha wa shay'in min aldulja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jisaidieni, jisaidieni. Unajua katika lugha ya Kiarabu kila wakati ina jina yake. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, ndio lugha ya Qur'an, lugha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lugha tajiri sana. Kila wakati ina jina yake. Mfano Mtume anasema wasta'inu bilghadwa. Alghadwa ni baada salati alfajr, inaitwa ghadwa. Warauha ni baada salati alasr, inaitwa arrauha katika lugha ya Kiarabu. Wa shay'in min aldulja, na kitu kidogo usiku kabla salati alfajr, inaitwa dulja. Yani hii hadithi Mtume kana kwamba anazungumza kwamba sisi binadamu Waislamu tuko safarini. Katika safari yetu hii tujikaribishe kwa Mola wetu katika time hizi. Maana yake ndio hiyo. Maana yake kwanza hapa ametaja istainu bilghadwati warauha. Maana yake wewe leo unapotaka kufunga safari, funga safari baada salati alfajr. Jua haijashuka bado, hali ya anga ni nzuri, upepo upo sawa, haichokeshi. Ukishatoka mfano unatoka hapa unakwenda safari ya mbali, mfano kutoka Mwanza unakwenda Morogoro kwa gari. Ukitoka baada alfajiri, hata ukifika katikati ya barabara ndio jua imeshaanza kutoka, inaanza kuwa dhiki. Na ikiwa hautoweza basi angalau baada al-asri. Baada al-asri naye jua imeshaanguka. Anza safari pale, hata ukija kufika inshallah saa 4 saa 5 umeshafika, ila hali ya kuwa wakati umetulia. Lakini ukiweza basi kabla salati alfajiri uanze safari yako, kisha alfajiri utaiswalia mbele ya safari.
Lakini maana yake halisi ya hii hadithi ndugu zangu, mbali na hiyo, Mtume anasema wasta'inu bilghudwati warauha, jisaidianeni baada salati alfajr. Maana yake baada alfajri, hapo ndo wakati wa mtu kumkaribia Mungu zaidi. Hata mtu ambaye anataka kurudi kulala asirudi kulala moja kwa moja baada ya salati alfajri, kwa sababu ndo wakati ambapo riski inagaiwa, riski za watu zinagaiwa. Mtume sallam aliwahi kuomba dua akasema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu ibariki umma wangu wakati wa alfajiri yake. Wakati wa alfajiri yake maana yake min tulu'i alfajri ila tulu'i shams, toka alfajiri inapoingia ambapo ni saa 12, saa 11 na dakika 25 labda kwa time hapa, mpaka wakati wa ishraq ambapo ni saa 12, saa 11 na dakika 25 ndo alfajiri inaingia. Kutoka hapo mpaka saa 12 na dakika 45. Hii wakati ni wakati muhimu sana katika maisha yako na yangu ndugu zangu. Hapo ndo wakati malaika wanakuja wanapeana riski. Na riski wengi wetu hapa tumeitafsiri riski kwamba ni chakula, ni pesa. Riski sio chakula peke yake wala sio pesa. Riski ina mambo mengi na mengine hata ambapo kuna vitu ambavyo hata pesa haiwezi kununua. Riski maana yake kama alivyotaja Imam Ibn Qayyim ina maana zaidi ya 40. Riski maana yake ni chakula, riski maana yake ni pesa, riski maana yake ni utulivu wa moyo. Inagaiwa pale. Wangapi ambao hawana utulivu wa moyo katika maisha yao? Na pesa zote wanazo na riski yote wanaye katika chakula na kila kitu. Riski maana yake ni utulivu wa moyo, riski maana yake ni amani katika maisha. Wangapi ambao hawana amani katika maisha yao? Riski maana yake ni usingizi mwanana. Wangapi ambao wana pesa na wale ambao hawana pesa hawapati usingizi mpaka kwa vitembe. Riski maana yake ni kufunguliwa milango iliyofungwa. Riski maana yake ni kuepushwa na maadui zako, ni kufungiwa shari zote. Ina maana zaidi ya 40. Sasa wakati ule riski inapopeanwa, wewe unarudi kulala baada alfajiri. Na wengine wacha kurudi kulala, afadhali tena huyu alioamka. Kuna wengine hata kuamka yenyewe bado hajaamka bado. Sasa wewe watu wanapewa riski zao, wewe bado umelala. Alafu utakuja kumlaumu nani? Nitasema bwana, inaonekana mahasidi wangu ni wengi. Kuna watu wanitakii kheri hapa. Kumbe mwenyewe ndio unaifanya mambo kuwa mazito kwako wewe. Mungu amekufanyia wepesi, ndio unaona wanasema wanazuoni, ikiwa lazima mtu arudi kulala baada alfajiri, basi rudi kulala baada ya shuruku shams. Wakati huo alfajiri itakuwa imekwisha na malaika washafunga kazi, sasa unaweza kurudi kujipumzisha. Wasta'inu bilghudwati warauha. Warauha maana yake ni baada al-asri. Hakuna wakati uliokuwa na utulivu mkubwa na wakati vile vile uliokuwa na kazi nyingi kama wakati baada al-asri. Ndio wakati watu wanataka kufunga kazi zao, biashara sasa hivi inanoga, wanataka kufunga mahesabu, na ndio wakati huo lao anapata nafasi kidogo ya kujikaribisha kwa Mola wake. Hakuna wakati uliokuwa mzuri kama huo. Na ndio unaona adhkar za jioni, adhkarul masa ni baada al-asr. Wengi wa watu wanafikiri wanadhania kwamba adhkarul masa ni baada al-maghrib. La, ni baada al-asr. Ndio inatakana ukae ile kitabu cha Hisnul Muslim, na kuna vitabu vingi vya adhkar ambazo Muislamu anafaa kuwa nazo katika maisha yake. Kwanza kitabu cha Hisnul Muslim, kitabu kidogo hivi, kule kwetu Kenya inauzwa shilingi 100 ya Kenya, ambapo ni shilingi 2000 ya Tanzania. Mji wa Mombasa inauzwa shilingi 50. Dua zote ambazo Mtume alikuwa anasoma iko katika hii kitabu, zote. Dua za hapa na pale, dua za asubuhi na jioni, adhkaru sabah wal masaa, dua ndani ya swala zote ambazo alikuwa akisoma katika swala, dua ambazo alikuwa akisoma hata wakati akiamka tahajjud. Hii ni kitabu ambaye ndani ya kila nyumba inatakana kila Muislamu awe nacho, ndugu zangu. Hisnul Muslim, kinga ya Muislamu. Angalau ukae naye wewe baada al-asri, anza kujikaribisha naye kwa Mola wako. Na baada al-fajri naye uchukue kitabu ujikaribishe naye kwa Mola wako. Unasoma zile adhkar za asubuhi na jioni, ni baada salati al-fajri. Hapa kuna mara 10, hapa mara 7, hii utaisoma mara 3, hii nyingine mara 100, hii nyingine mara 1. Jikaribishe kwa Mola wako baada al-asri na ibada zingine nyingi. Wa shay'in min al-dulja, na kitu kidogo kabla salati al-fajr.
ambapo ni katika thuluthul layl al-akhir, maana yake katika swala ya tahajjud. Usiache hiyo katika maisha yako ndugu zangu, hata kama ni mara moja kwa wiki. Unaamka mara moja kwa wiki unaswali tahajjud, lakini mwaka mzima uko hapo. Hayo ndio ambaye yanampendeza Mungu. Unafunga Jumatatu na Alhamis, mwaka mzima uko hapo. Unasoma Qur'ani juzu moja kila siku, mwaka mzima uko hapo. Unafanya amri kadha na kadha mwaka hii ndio ambaye inampendeza Mungu. Kwa hivyo tujikaribishe kwa Mola wetu usiku wa manane ndugu zangu, hata kama ni mara moja kwa wiki. Siku hiyo umelala mapema sana, saa 3 usiku umeshalala, saa 4 angalau ukiwa umechelewa sana, saa 10 usiku uko macho mwenyewe. Utaamka hata bila kuamshwa na mtu wala kuweka alam. Amka unongoneze na Mola wako. Amka kwanza uoge, piga mswaki. Wewe mwanamume paka mafuta nazi, paka manukato, vaa nguo iliyokuwa nzuri, panda juu ya mswala, zungumza na Mungu wako. Wakati huo mbingu ziko wazi. Mungu ametufanyia sahali, yuko karibu na sisi, na sisi tunazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Tunataka tujikaribishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Wa shay'in min al-dulja, tusiache hiyo. Wakati mwingine muamshe mke wako, mswali pamoja, wakati mwingine amka mwenyewe, angalau hata kama ni mara moja kwa wiki. Unaweza kuongeza, basi ongeza mara mbili. Usitake kufanya mambo kwa pamoja kwa wingi, alafu baadaye unakuja unashindwa. Kuna baadhi ya watu wanataka kusoma juzu 5 kwa siku, alafu baadaye anakuja anachoka na wacha. Anataka kuswali tahajjud kila siku, baadaye anakuja anachoka na wacha. Anataka kufunga saumu Daud, haiwezekani. Pole pole ndugu zangu, Mungu ametufanyia wepesi katika ibada za sunna ndogo ndogo mpaka tutafika. Ndio unaona wakati mmoja, hii hadithi imo ndani ya Sahih Muslim, Handhala ibn Abi Amir, huyu bwana ni miongoni mwa waandishi wa wahi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja ametoka nyumbani kwake anakutana na Abubakar Siddiq. Abubakar anamuuliza, assalamu alaykum. Wa alaykum salam, kaifa haluka ya Handhala? Handhala anamjibu, anamwambia Abubakar, nafaqa Handhala, Handhala amekuwa mnafiki. Wa kaifa dhalik? Abubakar anamuuliza, nimefikaje huko, imekuwaje hii? Akamwambia, bwana, sisi tunapokuwa pamoja na Mtume imani yetu inapanda kwa kweli. Anatuzungumzia mambo ya peponi, mambo ya motoni, adhabu, anatuonesha kheri za peponi. Tunaiona pepo mbele ya macho yetu hivi, tunaiona moto mbele kara'i al-ain. Lakini tunaporudi manyumbani tunakutana na wake zetu, watoto wetu, mashughuli za hapa na pale, tunayasahau yale yote ambayo ilikuwa tukiambiwa kule msikitini. Kama hivi tulivyokaa hapa sasa hivi, kila mmoja sasa hivi anayakumbuka mambo ya Mungu hapa. Tunaporudi nyumbani kila mmoja anayasahau. Abubakar Siddiq akamwambia Handhala, hata mimi vile vile hilo jambo niko nalo. Nikirudi nyumbani kwa kweli mke wangu ananishughulisha, watoto wangu wananishughulisha, mambo mengi tunayasahau, hatuyafanyi kama tulivyokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akamwambia Handhala, unaonaje twende tukamueleze Mtume habari hizi? Wakaenda mpaka kwa Mtume. Mtume akimwangalia tu Handhala kwenye uso wake akajua huyu jamaa tayari uso wake umebadilika. Baada ya kutoa salamu, Mtume akamuuliza, kaifa haluka ya Handhala? Handhala akamjibu Mtume akamwambia, nafaqa Handhala ya Rasulullah, Handhala amekuwa mnafiki. Mtume akamwambia, wa kaifa dhak, inakuwaje mpaka inafika huko? Anasema, ya Rasulullah, tukiwa na wewe hapa unatueleza mambo ya dini, unatueleza mambo ya pepo, unatueleza mambo ya moto, unatueleza mambo ya kadha wa kadha, imani yetu inapanda, tunaiona mbele ya macho yetu hivi. Lakini tunaporudi manyumbani tunakutana na wake zetu, mashughuli za hapa pale, watoto, majukumu, tunayasahau yale yote ambayo ilikuwa unatuambia huku. Angalia maswahaba walivyokuwa na hofia imani zao ndugu zangu. Basi ndio Mtume sallam akamwambia Handhala, fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake ambaye ni Mwenyezi Mungu, law antum tadumuna ala ma antum alayhi, ala ma antum indi wa fi dhikr lasafahatukum almalaika ala furushikum wa fi turuqikum. Na hapa na yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake ambaye ni Mwenyezi Mungu, wallahi lau nyinyi Waislamu mtabaki katika hii hali ambayo mko naye sasa hivi, miaka yote mtakuwa hivi, Maana yake mtakuwa ndani ya swala tu, mtakuwa ndani ya tahajjud tu, ndani ya saumu tu, ndani ya Qur'ani, ndani ya dhikri, hamna mambo mengine ya dunia. Basi wallahi nawapieni, watateremka malaika hapa, watawapeni mikono, watawapeni mikono kwa sababu hiyo. Tena watawapeni mikono mkiwa mmekaa kwenye makochi yenu manyumbani, vitandani vyenu, kwenye mabarabara unatembea, malaika anakuja anakupa mkono kwa sababu ya hizi ibada ya kujikaribisha nazo. Lakini Mtume akamwambia, walakin ya Handhala sa'atan wa sa'a, ewe Handhala, saa, kila kitu ina wakati wake, kila kitu ina wakati wake. Sasa kuna wakati wa mtu kuwa msikitini, kuna wakati wa majukumu kazini, kuna wakati wa majukumu ya nyumbani, kuna wakati wa jukumu ya mke wako, kuna wakati wa jukumu ya watoto wako. Kwa hivyo ipatie kila mmoja haki yake, usiinyime haki juu ya mwingine. Sa'atan wa sa'a. Sa'atan wa sa'a maana yake ni katika mambo ya taa na halali, ndugu zangu. Usije ukaghurika kama wanavyoghurika baadhi ya mandugu zetu, anakwenda anatumia vitu vya haramu, alafu ukimwambia anakuambia dini nyepesi bwana. Anatoka hapa msikitini amefanya khairi zote, alafu anarudi anavuta sigara, anarudi anatafuna miraa. Ukimwambia anakuambia jamani, wapi mahali imeharamishwa bwana, msifanye dini kuwa ngumu. Sio hiyo. Hizi zote nitakana uziache moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuma amri ya kuharamisha hizi vitu vya haramu, hakuwaambia watu waache pole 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 pole, ni moja kwa moja wanatakana waache. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wama atakumur rasul fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, chochote ambacho mtume amewaleteeni chukueni katika mambo ya taa na ibada na mengineo, lakini chochote ambacho amewakatazeni hapo hapo nitakana uache. Usiseme bana nitaacha pole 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 pole. Bwana wakati mwingine nafsi pia inataka raha, raha ya halali. Vitu vya halali ziko nyingi ndugu zangu, hatuna haja ya haramu bwana. Tukianza kuhesabu ile mambo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametuharamishia sisi, wanasema baadhi wanazuoni ikizidi sana ni 15, hata 10, labda 10 mpaka 15. 85 iliyobakia yote ni ya halali. Hatuna haja na vitu vya haramu. Ya halali ni nyingi, tena raha zote zimo katika halali. Kwa hivyo saatan fasaa ni katika mambo ambayo inaambatana sheria na halali. Usije ukatumia vitu vya haramu alafu unasema bwana dini nyepesi bwana, msifanye mambo kwa mazito bwana. Leo Jumamosi ni siku ya kupumzika bwana. Anaenda kwenye vitu vya haramu, anashirikiana na marafiki wabaya. Hizi ni vitu vya hatari, mtu anahatarisha hata dini yake. Na akamwambia saatan fasaa, maana yake kila kitu ina wakati wake. Ndio kama alivyosema Salman kumwambia Abu Darda, inna lillahi alayka haqqa, Mwenyezi Mungu ana haki juu yako wewe Abu Darda. Hii wanatuambia sote hapa. Abu Darda ilikuwa yeye ni mtu anaamini kwamba bana mimi ni mtu mcha Mungu bana. Yuko na mke, ameoa mwanamke, hamkaribii yule mwanamke, yeye kila siku anafunga tu, kila siku anaamka tahajjud, halali na mwanamke kwenye kitanda kimoja. Huyu Salman alipokuja, kwa sababu amelelewa na ule mwanamke, anamuona mwanamke amevaa ovyo ovyo tu, hajajipamba, hajajitengeza kama mwanamke anavyojitengeza kwa mume wake. Akamwambia, nini, mbona umekuwa hivyo wewe? Anamuuliza ule mke wake Abu Darda. Akasema, ndugu yenu, muulizeni ndugu yenu, hana haja na mimi kabisa, wala hana wakati na mimi. Yeye kila saa ni ibada, ibada na yeye kila siku anafunga, kila siku anaamka tahajjud, hana time na mimi, yeye kila saa ni swala, kila saa ni Qur'ani. Basi siku hiyo ikaletwa chakula, ilipoletwa Salman anamwambia Abu Darda, haya bwana tuanze kula. Akamwambia nimefunga. Akamwambia wallahi siwezi kula mpaka ule. Akafungua saumu yake, wakala naye pamoja. Ilipofika usiku anaenda kulala, Abu Darda ameenda kutawadha, akamwambia lazima uende ukalale na mke wako, lazima uende ukalale na mke wako. Ndio mpaka usiku wa manane alipoamka ndo akamwachia aende akaswali, na akaenda mwingine akaswali msikitini katika salati alfajr. Ndio habari zikamfikia Mtume. Mtume sallam akasema, sadaqa Salman, amesema ukweli Salman, inna lillahi alayka haqqa wa inna linafsika alayka haqqa, ay wa inna lijasadika alayka haqqa. Mwili wako pia ina haki juu yako. Mwili wako ina haki ya kulishwa chakula cha halali, ina haki ya kustareheshwa, ina haki ya kupumzishwa, ina haki ya kufanyishwa mazoezi, ina haki ya kulazwa usingizi. Wa inna li ahlika alayka haqqa, Na watu wako nyumbani vile vile wana haki juu yako. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila mmoja mpe haki yake. Usijaribu kumdhulumu mtu kwa sababu au mke wako au watoto wako kwa sababu wewe kuna ibada nyingi unafanya. Kila kitu na wakati wake. Kuna time ya swala, kuna time ya kufunga, kuna time ya kuamka tahajjud, na kuna time ya mke wako, kuna time ya watoto wako. Upate kujua leo hapana, leo sio siku ya kuamka tahajjud, leo ni siku nyingine tofauti. Dini imefanywa nyepesi ndugu zangu. Tuifanyeni mambo kuwa mepesi, wala tusiyafanye mambo kuwa mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusailishia na hii dini kwa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia mambo mengi ya kheri, na yeye anatutakia kheri, na ndio maana akatufanyia dini kuwa mepesi kiasi hichi. Sasa kwa wale ambao wanaofanya dini kuwa ngumu katika maisha yao, wapate kujua kwamba wanakosea. Leo swala ya dakika 5 inakuwaje mtu anashindwa? Dakika 7, dakika 8, dakika 10 inakuwaje mtu anashindwa leo? Ina maana kuna kitu chengine ambaye ameiweka mbele kuliko swala. Inakuwaje leo inapita mtu siku nzima hajawahi kusoma Qur'an hata kama ni ukurasa moja? Simu anafungua mara 40 kwa siku. Maana yake kuna kitu chingine ameweka mbele kuliko hii ambaye Mwenyezi Mungu anataka yeye ajikaribishe naye kwake yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia dini kuwa wepesi, tusifanye mambo kuwa mazito baadaye ikaje ikatushinda. Wewe ndugu zangu, kila mmoja wetu amfanyie mwenzie sahali. Namalizia hapa, naona wakati umeshanikata. Kwako wewe jitahidi kadri ya uwezo, kila mara unapanda daraja ya juu, lakini kwa watu wafanyie watu mepesi. Usiwalazimishe baadhi ya mambo, usiwafanyie magumu baadhi ya mambo. Ikiwa wewe uko peke yako usiku wa manane, swali unavyotaka, refusha unavyotaka, uko peke yako, sawa. Lakini kwa watu wengine usijaribu kuwalazimisha haya mambo, waende nao pole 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 mpaka mwisho watayazoea, na mwili ukishazoea sasa mwili wako ukikosa ndio itaona dhiki. Mpaka hapa inshallah tutakomea kwa sababu ya wakati, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie haya ambayo tunayafanya, tuyafanye kwa ajili yake yeye mwenyewe, na atuendeleze katika vikao kama hivi. Na Muislamu yoyote anapokaa katika kikao kama hichi anapata utulivu wa moyo, anapata kujua mambo mengi ambayo alikuwa hajui, anapata kufarijika, anapata kukumbushwa yale ambayo amesahau, kinyume na mtu ambaye hakai katika vikao kama hivi. Kwa hivyo kila mara jitahidi kadri ya uwezo. Hii ni majalisi dhikri, usikae mbali na vikao kama hivi, kaa karibu ndugu zangu. Hizi ni vikao ambavyo vinarekebisha tabia za watu, inarekebisha ibada za watu, inarekebisha mwenendo na tabia na akhlaq. Ndio unamkuta mtu anakuja kuwa katika daraja ya juu, wewe mwenyewe unashangaa ameyatoa wapi, kumbe ni vikao kama hivi. Wakati mwingine mtu anazungumza mbele ya watu, unaona haya mazungumzo ni ya kawaida tu, kumbe kwa miongoni mwa watu hapa imewagonga kwenye vifua vyao, imembadilisha maisha yake, wewe huna habari. Kwa hivyo yule anayekaa mbali, huyu ndo ambaye anahatarisha, huyu ndo ambaye anahatarisha. Aqulu qawli hadha, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.